Uliye na huzuni, hapa kuna matumaini ya kukutia moyo. Hauko peke yako kamwe. Katika nyakati za huzuni, Mungu yuko karibu, mwenye huruma, mwaminifu, wa kuponya na anaguswa na maumivu yetu. Yuko nasi hata wakati wa huzuni. Hivi ndivyo Mungu anavyojidhihirisha katika nyakati za huzuni. Mungu yuko karibu na wale walio na huzuni na moyo uliovunjika. Wakati moyo wako ni mzito, Mungu yuko karibu sana nawe. Bwana yuko karibu na waliovunjika moyo, naye huwaokoa waliopondeka rohoni. Machozi yako haijafichika kwa Mungu, anaona kila tone unalolia. Mungu anaona na kuhesabu, anaijua maumivu yako, anakumbuka na kuthamini hata machozi unayoyatoa kwa siri. Biblia inasema Mungu ana kumbukumbu ya uchungu yangu, anaweka machozi yangu katika chupa ya ukumbusho. Huu ni mfano wa Baba mpole anayetupenda. Hakuna hata chozi moja linalopotea, hakuna hata moja lisiloonekana. Mungu anatoa faraja ambayo ulimwengu hawezi kutoa. Hakuambii tu uwe na nguvu, yeye mwenyewe anakufariji. Amebarikiwa Mungu Baba wa faraja yote, anayetufariji katika dhiki zetu zote. Mungu si mwenye nguvu tu, anaahidi tumaini na uponyaji. Unaweza kuhisi kama huzuni itadumu milele, lakini Mungu anaahidi urejesho wa furaha. Kulia kunaweza kukaa usiku, lakini furaha huja asubuhi. Anawaponya waliovunjika moyo na kuwafunga majeraha yao. Maumivu ni ya muda, uwepo wake ni wa milele. Mungu anaelewa maumivu yako, tulia kwake. Yesu pia hakuepuka huzuni, aliingia ndani yake. Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu, mtu wa huzuni na anayefahamu uchungu. Kwa hivyo unapolia, hulii peke yako. Yesu yuko nawe katika uchungu wako. Mungu hubadilisha maumivu kuwa kusudi. Ingawa Mungu hasababishi huzuni yote, anaweza kumia kukufinyanga, kukukuza na kukuvuta karibu naye. Tunajua kwamba kwa wale wanaompenda Mungu, mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema. Maumivu yako yana kusudi mikononi mwake, hata kama hujaona bado. Ikiwa unapitia huzuni na ugumu sasa hivi, Mungu yuko nawe. Tuombe sala hii fupi pamoja. Bwana, sielewi kila kitu, lakini ninaamini uko karibu nami. Kusanya machozi yangu, nibebe katika hali hii, na unipe furaha kwa wakati wako. Kwa jina la Yesu. Amina.